Nauma mafua ila nitajitahidi nisiongee sana. Njegere. Njegere.
Hatuchukui.
Nawataka nyie.
Wataka nini weye nani?
Bora mpo wote wawili.
Pumbeni weye wa mboga za kulala.
Unauliza unajigogoa.
Hizo mboga ambazo weye wauza ziko wapi?
Bado zimelala, zikiamka zitakuja zenyewe kuwasalimia. Bibi yako yuko wapi? Maana Wakenya bibi ndo asema mke. Bibi yako yuko wapi? Nimepita kuwasalimia, mlinipa majibu mazuri sana.
Na kabla hajaondoka kupasulie mbili, uone zote mpya. Wagaza wanafunza hizo. Au amenye zote, si kazi yake hiyo? Kwani hela yake hiyo si ndo hela yake hiyo hiyo hela yake ya kumenyea?
Go and ask your grandfather.
Je, mihogo unauzaje?
Muulize kwanza mme wako. Anataka na mihogo nimenye. Kama na mihogo anataka kumenyewa, hii imechukuliwa oda.
Ah, basi kwanza mimi mpimie njegere za 2000.
He. Afadhali.
He.
Yaani hamjui tu jua lilivyokuwa alielewa na swaumu.
Hizo za leo.
Nilichukua jana asubuhi ila bado zipo sawa. Si unaona kabisa hiyo ukijani ulivyookoza. Nisingekwambia ungejua kama nza jana.
Hanke yangu kama zo za leo hizo hapana, usichukue.
Basi usipime, mimi nilikuwa nataka za leo.
Yaani hazijalala yani zimelala leo yani.
Leo zimelalia wapi usiku bado?
Yaani kwa hiyo hamchukui.
Ha, wewe nenda tu pole kwa usumbufu, mimi acha rudi ndani.
Leo pika tu futari ya ndizi, tambi, weka nazi, chapati za maji, juisi ya nanasi. Oh, mashallah mke wangu hapo utaniua na kujua vizuri.
Kwa hiyo amnunui.
Mke wangu tuingie ndani. Wa hadha salamu alaikum shekhe.
Wa alaikum salam, nimewakariri.
My sweetie.
Rebecca.
Njoo bwana, yule shogayo muuza mboga kaja. Eti aje kukusalimia. Ataka salimia wake za watu, njoo muone. Sasa mbona asogea nyuma?
Nimesogea nje ya geti ili kama ni majini salamu yangu isiwakere.
Kumbe ni huyu.
Hamchelei kuzika jini shawarma uwanjani, nilopoke vya kulopoka mnizibe kunya.
Ehe, aya leo auza nini?
Hapana, leo hana mboga. Leo haja kusalimia tu leo, apenda salimia wake za watu. Haona raha yeye. Anaona raha tu kusalimia wake za watu. Nitamuongeza awe wa pili awe karibu pia.
Mme wangu vibaya hivyo. Haoni kama mtu mzima. Haya mboga huna leo nini?
Ah, wataka kujua mimi leo wabeba nini ye? Mimi leo nimekubebea shali mbichi. Na shali bado za kijani kabisa, hazijalala. Naibu kavu ndo ambao nitakayowaachia. Na msinilipe leo, nitawapa mboga bure. Nimeona leo nipite hapa niwasalimie ndugu zangu au tufanye shoga yangu kwa sababu ndo mume wako amekutambulisha hivyo. Sasa shoga yangu, ile siku nimekuja hapo naikumbuka. Mmeniita, mmenitambulisha mihogo kama matafuta shanga ya uzima kwenye changarawe za bahari. Nachambua kama natafuta dhahabu polini. Yaani mihogo imepangwa, njegere za kijani kabisa, basema zinafunza. Zilifunzwa nani kuoza? Babu yenu au nyie? Tena ni wewe ndo ulisema zimeoza. Kama uliziona ulisimamisha ndevu maili 10,000. Umbali wa nusu saa mtu alikufuata na boda. Ila ukaona njegere zangu zimeoza. Wewe ulioza tabia ujioni. Ndo kwanza kilikuwa chungu cha kwanza. Lakini shetani wenu alikuwa kafungiwa mguu nje mguu ndani. Wewe ungekuwa mimi mngefurahi. Na hizo ndevu kama nyota imedondoka ikapasuka. Wewe ukija kuzaa mtoto wako, watoto wako watachagua mpaka kifo chao. Unashinda kunyamaza, anayepika mke wako. Hilo wewe kielele kama umeolewa wewe. Au wewe ndio umeolewa? Mlinifukuza wakejeli kama nimewanyia mlangoni. Sasa ile siku niliacha harufu. Leo ndo nimekuja kuleta nya yenyewe. Siendelee zaidi ya hapo. Vaa usika wa muuzaji. Wewe ungekuwa mwenyewe ungefurahi. Na wenyewe wanatafuta. Kama ulitaka nyama ulita majani ya nini? Ukiingia ndani unakuwa mbuzi. Hiyo nya leo iacha hapo, kama itakuwa inanuka mtaingia ndani, ila kama bado bado endeleeni kuvuta harufu. Hata kama mchicha ni biashara yangu, nauza mimi. Ingekuwa rahisi kupata mchicha tusingekuwa tunauza. Ingekuwa nao chumbani imejaza mpaka chini ya vitanda. Kama mtaka vya kutokulala, simweke shamba uani. Chimbeni shamba huko uani. Nimemaliza. Kwa elini. Waza salamu alaikum shehe. Malipo is around here here.
Hiyo miogo na kuku unapanda hapo ndege?
Ulitaka uletee na basi, nimelipa nauli vya kupanda vikuhusu.
Na abiria wengine. Subiri hapo nikutolee tiketi yako.
Hata ningepanda na mbuzi, tiketi kakatia baba yako. Nichanganye na wewe.
Hiyo ndo tiketi yako, ukiingia angalia namba ya siti.
Buti la ndege liko wapi?
Sasa unavyoniuliza mimi rubani, hebu kaulize huko ujue hapo utakapoweka kuku zako.
Ningekuwa sina haraka, ningerudisha fadhila. Ila tufanye umeshinda kichwa kilungu. Siti zenyewe zinabana mpaka roho, ukifunga mkanda unabana mpaka kizazi.
Na hii hali ya hewa ya angani sijui ikoje, si nikaanza kuhemea juu juu kama bata na kunywa maji kutafuta hewa. Bonjour. Nyimbo ya mwanya kwa masava, nyimbo ya Diamond. Hawezi kutulia kwa siti yako ukamaliza mbio zako za angani. Badala uombe Mungu wako umalize mwendo salama, unakula kula tu mikorosho, kula kula tu ovyo, kutengeza tu ila uzazi. Uje kutana na matuta ya mawingu huko yapindue ndege ututapikie, si ndivyo?
Yombo, tangu niingie ndege nzima unaongea peke yako. Nilikuwa siamini kama ni wewe. Ela ndege umetolea wapi? Au ndo kwa maji mama yako?
Kwa maji baba yako we naye nani umechomoza ghafla kama Abdalla kichwa wazi kaona wallet ipo wazi kuja kuongea nauli yangu ya ndege. Kanikatia baba yako. Baadaye utulize shepu hiyo kama konokono na zaa, unavamia tu maongezi ya watu. Umeitwa hapa wewe ndo bonju. Halafu kumbe ni kienjo. Ndo nakuona sasa hivi, nilikuwa sijakujua. Huyu mabolingo amenichanganya na mabonju yake. Kaniwekea chenga chenga machoni sikukujua. Sasa hapa nakupa vya kukujua. Haiwezekani uniambie tangu niingie naongea peke yangu. Wewe huna mdomo. Unaongelea wapi? Mchanoni au? Umezuia kuongea. Badala upande mabasi huko kuja tu kuozesha siti za watu na mayuti yako ya take away, unawapa tu binadamu wa watu kwenye vibasha.
Mbona unamtolea maneno makali mwanamke?
Wewe naye tuliza mkorogo ya kuhusu. Umeenda kujichubua sijui na mavi ya mtoto, rangi imeungua, miguu ya baridi, uso wa moto. Siku ukivua nguo utasumbua ndugu zako kujua ndugu yao ni yupi, wa juu au wa chini. We tulia hapo ili balaa kuhusu. Sawa bonju?
Koma ça va, koma tutapele.
Unasemaje we? Mimi tapeli? Ngoja nimalize na ujambazi wa kike.
We mimi sikusema we tapeli.
Yombo, sitaki maneno na mtu, niache.
Unaninyamazisha, tumemalizana.
Nimesema koma tutape, koma tutape, yani hiyo ni we
We naye nyamaza, unachanganya maneno yangu hayajui yaende wapi. Si utulie. Usubiri ya kwako. Mbona kama unafosi kutukana, unataka nini?
Mimi naomba unisameye.
Ndo nini?
Kuhusu nini?
Hiyo nisameye. Ndo chakula cha kwetu cha kuongeza nguvu za kiume. Hebu tulia mkongo, nitakulinganisha rangi kwa matusi. Ho ho, au nikupitishe dirishani, kwa dirisha la ndege ukaling'inia kwenye mawingu.
Sawa, mimi nimekuelewa, acha nitulie inywe kofi.
Olomide au Awilo Longomba, tuliza tu ufike unakoenda. Nazi haina shombo, shauri yako utauziwa maziwa. Huu naye ameelekea wapi? We Bonju, umeniongelesha huyu ameondoka, ameenda wapi?
Mi sijui.
Haujui? Najua unajua, utajua hujui, twende tukamtafute.
Tukamtafutie wapi na ndege iko angani?
Utajua mwenyewe. Tuma mwili wa chini huo ukatafute nje ya ndege. Huo uloungua tuma ukatafute chooni. Na nina tangazo kwa abiria wote. Namtafuta huyo mwanamke mpaka chini ya viti. Nikimkosa mliyemficha, nitahakikisha abiria mnafika mnakoenda muangaliani. Naombeni huyo mwanamke mumtoe popote alipo. Toeni huyo kondani huyo binti Kishomvi, namtaka hapa.
A few moments later.
Kwa hiyo wewe ndio ulifanya paka rubani aelekeze ndege paka kiwanja cha mpira. Akashushia pale paka watu wengine wameenda kuumia. Sasa kesho napelekwa mahakamani na kuhakikishia ukirudishwa hapa kesho nakupiga.
Na ushahidi gani?
Kwani watu kana wamekufa?
Nikuulize uloletea taarifa.
Ah, kiburi. Ngoja nije.
Hicho ni kipigo. Mimi naye mdomo wangu.